Tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika hapa kwanza kabisa kuja kuiombea roho ya Bibi Theresia pumziko la milele, na baada ya muda mfupi tutaurudisha mwili wake udongoni kule ulikotoka. Tumekusanyika pia kwa ajili ya kuwaombea wanafamilia, kwa namna pekee Baba Bonifasi, mama, watoto wengine wote, Mama Fausta akiwaongoza, wajukuu wote, ndugu jamaa na marafiki na wanaukoo wote wa Mwacha. Tunawaombea pumziko, tunawaombea mpokee tukio hili katika moyo wa imani tunapomwombea bibi pumziko la amani. Tunajiombea pia sisi wenyewe. Hiyo ndio nia kubwa iliyotuleta mahali hapa, na tunamwomba Mungu tuweze kutimiza nia hiyo kama anavyokusudia yeye mwenyewe. Nimetazama huu msalaba wa kaburini wa bibi nikashtuka kidogo. Kama ni kweli basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Amezaliwa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 1918. Miaka mingapi? 106. 106. Zaburi ya 90 inasema ukiwa na afya njema ni miaka mingapi?
70.
Ukizidisha ikifika 80 ni kwa wale ambao Mungu amewajalia.
Ni ya shida tu,
Ukizidisha zaidi ya 80 hiyo ni taabu na ubatili.
ni shida.
Bibi amepewa baraka ya miaka hiyo 100. Amevuka ile yote iliyotajwa kwenye Biblia akafika mpaka 106. Nini siri ya urembo? Alikula nini? Alikuwa anafanyaje? Aliishije? Haya ni maswali ambayo hatuwezi kumuuliza, labda sisi wenyewe tunajiuliza. Mimi ni mwenye miaka 52, 53, manake amenizidi kwa miaka 50 tena. Kumbe shughuli bado ipo. Kama ni kupambana, sijui mai nitafika. Mungu anaweza akajibu hilo swali kwa sababu hakuna anayejua siku wala saa. Wapendwa ndugu zangu, ni siku ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya bibi, yale yote aliyoyafanya hapa duniani, zawadi alizotuachia kupitia watoto wake, wajukuu wake. Basi leo tunamwambia Mungu asante. Na tunapomwambia Mungu asante, ninawaalika tumwenzi bibi, tumwenzi bibi kwa yale aliyoyaishi. Tumwenzi bibi kwa yale aliyoyaishi. Wako washirika wa Moyo wa Yesu wanamwenzi mwanachama mwenzao, alikuwa mwanachama wa shirika la Moyo wa Yesu, wanamwenzi, wanafamilia, ile heshima aliyokuwa nayo kwa moyo mtakatifu wa Yesu muienzi. Wako wanachama wa Mtakatifu Ana, akajua namna ya kuishi ndani ya familia, ndani ya ndoa yake. Wamama wa maana wako hapa leo, wanamwenzi, wanafamilia, mwenzi katika hilo. Lakini pia ameishi kwa utulivu miaka hii ya mwisho, tangu kipindi cha msiba wa mzee Boshe, mara mwisho ndivyo nilivyokutana naye. Utulivu mkubwa, utulivu mkubwa. Tunapoingia kwenye umri mkubwa, basi tunatamani na inadhaniwa uwe na hekima zaidi na utulivu mkubwa zaidi. Usiwe tena ni mtu wa mahangaiko, wa usumbufu, wa kubaki kulaani, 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 kulaani. Kuna watu wanaokufa, wazee wanaokufa wakilaani laani tu. Tumuombe Mungu Tuweze kumwenzi katika hayo. Sisi tuliobaki, neno la Mungu na hasa somo la kwanza kitabu cha Mhubiri, natamani kituongoze. Anasema kila kitu kina majira yake na wakati kwa kila jambo duniani. Kila kitu kina majira yake. Wakati wa kuzaliwa mwaka 1918 ukawadia, Mama Teresia akazaliwa hapa duniani. Lakini neno hili linasema wakati wa kufa, na wakati wa kufa tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu 24 ukawadia. Kumbe kila kitu na wakati wake. Na ameendelea kutaja matukio yote ambayo unaweza ukayataja wewe, ukayafikiria, ukayapa pia tafsiri kama hii. Kila kitu na wakati wake. Kila kitu na wakati wake. Huu ni wakati ambao umesababishwa na tukio hili, tukaja hapa kwa ajili ya kumwombea mama, kujiombea sisi na kuwaombea wanafamilia. Ni wakati maalum. Na ndio maana inaweza ikashangaza au ikaumiza kwamba kuna mtu ambaye ametenga muda wake na akatangazia umma kwamba naenda kwenye msiba Kibosho Manushi, naenda kwenye msiba wa Mama Teresia, halafu anafika hapa hafanyi tena kile kilichomleta hapa. Kila kitu na wakati wake. Ni wakati wa kuja kuiombea roho ya bibi, basi unafanya hivyo. Ni wakati wa kurudisha mwili wake kaburini, tunafanya hivyo. Ametaja jambo moja, ni wakati wa kukaa kimya, tunakaa kimya. Ni wakati wa kusali, tunasali. Ni wakati wa kuimba, tunaimba. Swali la msingi na ambalo wengi tunashindwa ni kutokufanya kila kitu kwa wakati wake. Na hiyo ndio shida kubwa iliyoko sasa kwa walio wengi, kutokufanya kila kitu kwa wakati wake. Kuna mahali fulani hivi huku huku parokiani niliwahi kuambia, natolea tu mfano, mtu asikwazike. Kwazika, samahani, sikukusudia kufanya hivyo. Wakati wa kila kitu na wakati wake. Leo ni wakati wa kuoa, halafu uowi. Unakuja kukumbuka shuka kumekucha. Natolea tu mfano wa leo. Leo una miaka 30 sasa hivi. Unachelewa, unakuja kuoa ukiwa na miaka 40. Mtoto akifikisha miaka 6 ya kwenda shule, wewe una miaka mingapi? Ana miaka mingapi? 46. Tufuatane. Akijumlisha hapo 6, 7 ya shule au 6 ya shule, huyo ana miaka mingapi? 50. Baba huyu mwenye miaka 52, mtoto wake ndiye amemaliza darasa la 7. Form 1 mpaka form 4 minne. Miaka mingapi? 56. Miaka miwili ya kidato cha 4 na 5, 58. Miaka miwili mitatu ya chuo, huyu hajastaafu, ana meno tena ya kula. Mtoto akianza kazi, huyu amerudi nyumbani. Alikosea wapi? Alichelewa kwenye kitu hiki kimoja, kufanya kila kitu kwa wakati wake. Nimetolea tu mfano ambao ni awkward, nimetolea mfano ambao ni wa hovyo ili muweze kuelewa maana yangu. Tunakosea sana kwenye kutokufanya kila kitu kwa wakati wake. Tunadhaniwa sasa hivi tuwe mahali fulani, hatuko pale. Padri mmoja alikuwa anafanya kazi hospitalini. Nilipoenda mimi nikakuta ratiba yake. Ameandika, nipo ofisini, amechora limduara likubwa hivi kama saa na mshale. Akiwa ofisini, mshale unazunguka unaenda pale, nipo ofisini, nipo wodini, nipo mjini. Kuna mshale unaonyesha kwamba sipo popote. Nikamuuliza, unaposema haupo popote, Unakuwa wapi? Akasema ni wakati wa kufanya mambo yangu binafsi. Kila kitu na wakati wake. Ndugu zangu, tunapoacha kufanya vitu kwa wakati wake tunapata hasara. Tunapata hasara ya kiroho na ya kimwili. Ya kiroho na ya kimwili. Wako watu ambao, natolea mfano mwingine, wako watu ambao walipotangaziwa kwamba kuna mvua za vuli, wanaoweza kulima walime, wakasema kweli. Wale waliokuwa na imani na wenye matumaini kwa Mungu wakaotesha na wamevuna. Kweli uongo? Wale ambao ni wa mashaka mashaka wakasema tusubirie kwanza tuone mvua imenyesha. Ikanyesha, wakati wenzao wanapalizi hawakupata kitu. Wamekosea tu kitu kimoja, kufanya kila kitu kwa wakati wake. Ndugu zangu, hapa duniani Mungu ametupa muda, ametupa wakati tuutumie. Mfano wake ni huu ambao ameueleza katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Injili ya Marko sura ya 4. Anasema itakuwa kama mtu anayeondoka nyumbani kwenda safari, akawaachia watumishi wake madaraka, kila mmoja na kazi yake, akamwambia na mlinzi wa mlango pia awe macho. Hapa duniani kila mmoja wetu amepewa jukumu lake, amepewa jukumu lake. Sisi amepewa jukumu lake, aombee ulimwengu usiku na mchana. Na muda wako wote sister unaotumia kwa ajili hiyo. Usipoutumia utaenda motoni. Usipotumia muda huo sister kwa ajili ya kuombea watu dunia hii, utaenda motoni. Hiyo ndio kibarua alichopewa. Asipofanya hivyo ataenda motoni. Huyu mama huyu wa ulimwengu huyu amepewa ulimwengu huu kwa matendo yake, kwa maisha yake, atumie wakati wake kutakatifuza ulimwengu. Kwa matendo yake aweze kutakatifuza ulimwengu. Ndicho kibarua. Na unapofanya hicho kibarua tena unakifanya kwa wakati maalum, kwa muda maalum. Ukiutekeleza, anasema yule bwana atakuja na kuuliza, nilikupa kazi hii, uliifanya? Kila mmoja na kazi yake. Akamwambia na mlinzi wa mlango awe macho. Atakaporudi atauliza, sister, nilikupa talanta ya utawa, uitumie kwa muda ambao umekaa hapa duniani, nirudishie talanta yangu tena na faida. Sipokuwa na faida ni kiboko. Ni kweli? Si Biblia inasema? Biblia inasema hivyo. Mama wa ndoa, rudisha talanta yangu niliyokupa kwenye ndoa yako. Rudisha faida. Lakini najua kuna watu ambao watafika pale watasema, mimi ulinipa talanta moja nikaona wewe kwanza ni mtu mgumu. Unakusanya kule ambako hujatawanya na unavuna kule ambako hujapanda. Yesu alimwambiaje? Mnyang'anyeni huyo, mpeni yule mwenye tano. Alipewa tano, akaleta nyingine tano faida. Yule mwenye moja akanyang'anywa. Kwa nini? Hakuweza kutumia muda wake vizuri kufanya kile ambacho amekabidhiwa hapa duniani. Wapendwa ndugu zangu, sisi ni vibarua, ni vibarua hapa duniani. Kwa sababu hiyo tunapaswa tuwe waangalifu. Kibarua ukipewa kazi, wewe nani umepewa kazi ya kutengeneza hilo kaburi? Wewe sema hilo jina lako upesi. Mas, umepewa kazi ya kutengeneza hilo kaburi tangu asubuhi, tangu jana. Shingapi? Unaogopa kuniambia? Toa, sema nikate hapo na zaka ya kwako, maana hujatoa zaka mwezi uliopita. Mungu ni mwema. Amepewa kibarua cha kutengeneza kaburi. Mwisho wa yote, wanafamilia watakuja kuangalia kaburi lilienda, lilifaa. Tukileta ile jeneza lisipoingia hapo mzee, usitegemee kwamba utalipwa.
Wanakuja kukatana na wewe kule mwishoni. Tutafanya maarifa, mwili utaingia huko, lakini kule mwishoni tutajua namna ya kukaa. Au tumemajengea tukamaliza, likadidimia kesho. Hapo nyumbani kwako sio mbali. Utaona wamoja wamekuja hapo. Odi. Kwa nini? Hukuwa mwangalifu. Hukuwa mwangalifu kwenye kazi uliopewa na familia. Mungu ametupa kibarua wote hapa duniani kwa muda tu. Ndio maana nimesema tumshukuru Mungu. Mama Theresia yeye amepewa kibarua cha miaka mingi. Labda ndio maana ameweza kuzalisha hawa wajukuu madume wengi hivi. Kibarua chake amekifanya. Wewe unajiuliza leo, kibarua changu nilichopewa hapa duniani hivi nakifanya? Au unapoteza poteza muda? Injili hizi zinasema vizuri. Umeelemewa na mambo haya ya dunia, ukaacha kufanya kile ambacho ulipaswa ukifanye, cha kulea pengine familia, cha kukuza familia. Hasa nyakati hizi ambapo watu wengi wanakimbia majukumu yao. Watu wanakimbia majukumu yao. Hawataki kuoa, hawataki kuolewa, hawataki kuzaa, wakizaa hawataki kulea. Hata wale wenye uwezo hawataki kulea. Kitoto cha miaka minne sukumia huko shuleni, kilelewe huko shuleni. Serikali imesema hapana, haya peleka huko jioni kachukue. Mtoto hana uhusiano wote na mama yake siku nzima, ni usiku tu. Na usiku mama akirudi nyumbani yuko tu kwenye simu yake, TV, macho kwenye TV, anarudi kwenye simu. Kitoto kinajilea chenyewe cha nguku. Msifu Yesu Kristo. Muwe macho basi, muwe macho. Kuna muda wa kulea familia, kuna muda wa kukaa na familia, kuna muda wa kufanya kila kitu. Yaani labda si nimalizie hapo tu niseme mwenye masikio na asikie kwamba kila kitu kifanye kwa muda ule ambao umepanga. Wewe mpiga picha, ukisahau kunipiga picha wakati ule maalum, utakuja kunipiga picha nikiwa si utawapa wanafamilia ya mimi. Unanicheka? Wazo usinipige tena picha bila kuniomba. Tafadhali sana. Msifu Yesu Kristo. Pointi yangu hapa narudia tena, naomba nisisitize tu. Tufanye kila kitu kwa wakati wake. Kama Mungu amesema huu ni muda wa kusali, hebu tusali. Huu ni muda wa kwenda kwenye buffet, hebu tuende kwenye buffet. Ni muda wa kuimba, tuimbe. Ni muda wa kukomunika, tukomunike wale wanaostahili. Hasa watu wanafanya kifuri. Wale wageni bora hata wasijue. Wenyeji tu tubaki nalo. Tunafanya vitu kifuri. Sasa usiulize kifuri maana yake nini, na wewe kimbelembele hapo nyuma unauliza. Usiulize. Wewe baki tu fanya kila kitu kwa wakati wake. Tuinamishe vichwa vyetu, tufumbe au tufumbe macho, niwaongoze kwa maombi machache.